Mama yake alikuwa ni just story. Ni ugonjwa amerithi kutoka kwa mama.
Hapana, kwenye wembe.
Kuna wembe. Wembe alikuwa anatumia nani?
Ina maana alipokuwa anasoma chekechea, si unajua tabia ya watoto, vitoto vidogo vinaokota vinaanza kuchezea kama vile kukata, anachezea labda anajikata kucha, kumbe ndio kishajikata.
Weka humu baba. Okay. Weka na hii. Weka na hii. Mama yake ulisema
Mama yake tuko salama,
yuko salama.
mama yake ni salama, baba yake ni salama.
Kwa nini sasa unamhudumia wewe wakati na baba yake na mama yake?
Baba yake duniani hayupo na ahera hayupo, hajafika.
Kwa hiyo yuko mbinguni, mbinguni hayupo.
Yaani huko kwa ahera kwa Mungu hajafika, na hapa duniani, yaani kwa Mwenyezi Mungu anaulizwa, na hata duniani watu wanamuuliza.
Kwa nini?
Ni mtihani maanake, yani si tuseme kwa kweli. Hajitambui. Hajitambui.
Hajitambui mtu ana mtoto.
Hajitambui, sijui miaka mingapi sasa. Na Kigoma hapa hapa alipataga shida bado anasoma darasa la form 2.
Yupo Kigoma hapa hapa.
Ndio akapata shida
Nani huyo baba mtu?
baba mtu. Kwa hiyo mpaka leo yani zimo kama hazimo.
Aha.
Zimo kama hazimo.
Atumitumii ulevi ulevi haya. Mitihani tu ya kidunia.
Mitihani ya duniani.
Okay. Ile dawa mpaka leo ni siku ya ngapi anatumia?
Itakuwa siku ya tatu.
Siku ya tatu. Sasa akipona unanipa shilingi ngapi?
Tuseme ishara.
Inshallah maana yake nini sasa? Inshallah ndo utanipa, inshallah ndo nishukuru Mungu. Inshallah.
Ungesema hivi, dada yangu, kwanza hata kwa hilo tatizo tu ulilonalo. Na mimi natoa sadaka kwa ajili ya huyu mtoto.
Lakini mtoto si ana baba na mama. Maana angekuwa hana baba na mama.
Mama, baba yake si nimeshakwambia duniani hayupo. Hajui dunia iko wapi na ahera hayupo. Yupo kama hayupo, hajui chochote cha hii dunia. Hapo namhesabu kwamba kuna baba. Sema kwanza kwa kaka yangu.
Maana mtu kama hana baba, yeye anakuwa ni jukumu letu kusema hana baba. Lakini sasa
Ndo kama hivyo. Ni hapo ni kweli hana baba. Manake hajui chochote, chochote. Chochote kile hajui. Ili mradi yuko tu pale mnamuona anapumua.
hajui chochote kwa maana mgonjwa, hajui chochote kwa
Hajui. Yaani si azimo humu kaka yangu. Ina maana hajitambui. Si unaona ama mazuzu wako barabarani. Anajitambua vile. Bado unasema kuna mtu. Si kwa sababu bado anapumua tu. Kwa hiyo na yeye yuko hivyo. Mama yake na huyo alishagaolewa, yuko huko kwake, aliolewa siku nyingi, alimwacha bado ana mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana ni mzigo wa mlezi.
Na mzigo wako, si ndio?
Sasa mlezi mwenyewe naye kakatwa miguu na mikono na TRA. Alhamdulillah. Tumshukuru Allah.
Lakini sasa mimi najiuliza, vitenge mkileta si mnalipa au inakuwaje?
Unajua kiukweli kabisa,
Yeah. Halo. Nisubiri kwanza na kazi bwana.
kiukweli kabisa kaka yangu, kitenge kama kitenge kwa bei ya halali ya Tanzania hakilipiki.
Akilipiki.
Hakilipiki. Wewe Dubai bei yake dukani shilingi 12,000.
Dubai.
Ehe, lakini hapa unatakiwa uwe ushuru ukilipia shilingi 13,500. Kinalipika hicho?
Kwa nini sasa?
Hakilipiki na
Wewe ununue 12,000 alafu
wewe unakiuza 12,000 dukani.
Unauza 12,000.
Alafu eti ukakilipie custom shilingi 13,500. Unaona kama inakubali? Haikubali. Na hiyo yote wanasema hawataki mali za nje ziingie Tanzania, hususa kitenge, kwa sababu ndani ya nchi kuna viwanda. Umeona? Kuna viwanda na wale matajiri kina Mo walishaingiza hela nyingi sana serikalini, wameingia mikataba. Kwa hiyo ina maana vikiingia vitenge, wale soko lako linakufa, hawawezi kuuza. Sasa wao wale hawatengenezi vitenge, wanafanya marapulapu, wanawadanganya, hawawezi kufanya kitenge kinachotoka Kongo. Sasa hapo ndio inakuja
Kitenge cha Kongo ni tofauti.
Kile kitenge sasa kinapokuja sasa, ina maana ni kufanya nao magendo humo ndani ya ofisi,
Wape chochote.
Mnalipa kiasi fulani kinaandikwa na nyinyi mnaingiza mzigo. Sasa mambo yalipozidi, wakazidi kubana, wakasema marufuku kitenge kisingie Tanzania. Sasa wafanyabiashara wataacha, watakufa njaa. Tuko na mayatima manyumba tumejaza, hatuna waume, hatuna nini, tuenda kula wapi? Haya, wanaochukua mikopo ya mabenki wana mikopo ya mabenki, jamani, tutakufa. Basi tulete kidogo kidogo tupitishe huko pembeni. Wale wanaitwa ndo madekrala sasa, maajenti wetu. Wanaenda kuleta kidogo kidogo, mkipokea kama chaka moja mnauza. Sasa siku hiyo kama Mungu make heri na shari zote za Mungu. Na liwe jambo labda mpaka Mungu Basi kama mpango wa Mungu tuseme alhamdulillah.
Mungu mwenyewe akusudie.
Basi safari ndio kwenda wakafanya kweli. La haula wala quwwata. Si yani ukiona huo mzigo hivi unaweza kusema hapana. Hivi walikuwa wamekusudia kuua watu. Sio mzigo wa hatari. Boti lilikuwa limefurika top. Wakaenda kushauku kabeba. Siri ile ikavuja. Basi alienda mkuu wa mkoa na kikosi kizima na waandishi wa habari. Ya ilikuwa heka heka. Tena tulikuwa hata hatujui na hatukuambiwa. Tunashtuka. Mzigo uko unatangazwa kwenye vyombo vya habari. Ndio kila mtu anagundumka. Yametoka wapi haya? Mlikuwa mmelala. Walikuwa wameshaleteni mzigo nyinyi hamna habari. Kila mtu alishika kichwa, alilia, alilia, aliyesema Mtume, aliyesema Mungu, aliyesema Yesu. Basi fi muradi. Nani sasa kajitokeza? Wanasema tunawajua hawa watu. Watakamatwa tu. Nani sasa aende akakamatwa? Kila mtu anaogopa. Kwa tukakaa, lakini tukajua sasa tutakaa mpaka lini? Tutapoteza mzigo. Twende tu. Tukaenda. Tukajitosa tukaenda.
Kwa hiyo ndo masala mpaka leo.
Sasa ndo tulipoenda hapo tukahojiwa mmoja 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 mmoja, tukapelekwa kwa wanasheria kuleta viapo, sijui vitu gani. Basi tukaambia tusubiri sasa. Kwa hiyo mpaka leo hatujajua hatima. Mpaka leo.
Mtihani.
Hatujajua hatima yetu ni nini.
Sasa nisikilize na mimi sasa, haya ya vitenge tushamaliza. Lakini sasa hivi lakini pale mjini si wanauza vitenge au vitenge hamna kabisa? Wanauza. Fanya biashara wakubwa na mbinu nyingi sana. Lakini hawajui na watu wengine wanatafuta riski na nini.
Acha kabisa, hatari.
Mtihani mkubwa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma imekamata marobota takribani 600
Sio
Ah, ndio hiyo video.
ya vitenge yaliyokuwa yakiingizwa kimagendo mkoani humo kutokea nchini Congo DRC. Marobota hayo ambayo yalikuwa yakisafirishwa kwa njia ya boti yamekamatwa siku ya jana katika kijiji cha Kabeba, kata ya Mwakizega, wilayani Uvinza, yakiwa yamehifadhiwa
Na ilikuwa imejaa mzigo.
Wamesomba maroli na maroli.
katika nyumba moja. Kaimu meneja wa mamlaka hiyo ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma, Deogratias Suma, ameeleza wamiliki wa marobota hayo bado hawajapatikana na thamani ya mzigo sanjari na kodi ambayo iliepukwa na watu hao kutopitisha katika bandari ya Kigoma bado haijajulikana.
Mtihani. Na basi nisikilize na mimi.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma.
Mtihani. Mtoto amepona HIV. Mtoto amepona HIV. Sasa inabidi dawa atumie mara hii mara moja kwa muda Hello. Nivumilie kama dakika 5 hivi 10. Amepona. Kwa hiyo mpe mwezi huu, mwezi mmoja, uende ukampima unapotaka kwenda wewe kumpima. Kwa hiyo lakini atumie dawa asubuhi tu, yaani kabla hajafanya kitu chochote, hajanywa chai, hajanywa uji, anywe dawa mpaka kesho tena asubuhi, anywe dawa mpaka kesho tena asubuhi, kwa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja ukiisha, kama utampeleka Maweni, kama utampeleka hospitali gani, lakini mtoto negative. Sasa hivi vipimo haviongopi,
Basi sasa yeye sijui ni ugonjwa gani, kabla labda ndio hivyo vidudu vyenyewe wanasema vipimo vyote havionyeshi vyote.
na hii dawa ni
Mimi nilikuwa tu ile nisema labda ule wimbo utakuwa ulimwathiri, labda ulimwathiri.
Kuna dawa nitaitafuta kule porini ninapoenda, ya ngozi nzuri sana, akipaka.
Eti
Mungu tu anizindue kesho kama nitakumbuka.
nitakukumbusha. Mdadu umeniambia nitakukumbusha.
Paka hiyo
Sasa unajua nilichokifanya na mimi, yule bi mkubwa kule alikokuwa, kumbe alitumia zile dawa, akafika mara sijui alichoka, si ndio hivyo, aliona mbona siponi, akafanya pupa.
ita
Sasa mwezi wa ngapi yule, niko namuulizia wewe kule
Lakini si niko hapa, mbona huyu umemleta? Kwa nini usimlete?
ya, kwani yuko hapa tena?
Yuko wapi?
Alisharuka, yuko Makongo huko,
Ah, ameenda kutafuta maisha huko.
ameenda kutafuta maisha wapi? Alienda kwa watoto wake, yuko Makongo huko. Sasa mimi nikamuuliza ule mjukuu wake hivi, lakini dawa alienda nazo eti si vile viko kwa vimachupa vyekundu eti aliviachaga humu ndani. Nikasema unasema kweli eti niletee. Nikasema sasa madhali huyu, ngoja niweze kumpa. Ndio nilikuwa napika huo uji nampa huyu. Nimepika huo uji, alafu na ile ulikuwa umepaki kwenye nini vibahasha vya kaki vile ya unga, ukasema sijui ya chai.
Vibasha.
Kwa ina maana nilikuwa nampa sasa asubuhi uji na jioni, na ile chai nampa tena asubuhi na jioni. Nikasema nijaribu hata kama hawajaonesha vipimo havijaonesha, lakini sasa kwa haya alionao basi ngoja niendelee na hivi. Kwa hiyo nikazitumia zile dawa.
Basi ndio mafanikio haya, tumshukuru Mungu.
Na
Kwa hiyo na muwe waangalifu, maana vitu vya ncha ncha kali navyo nakuwa sio vizuri.
sio vizuri.
Sio vizuri. Ujue mtu kakitumia naye yuko vipi, ni kuwa mwangalifu tu.
Sasa eti baba mwingine, daktari mwingine akasema hivi, tumwambie tuna wasiwasi na ile yule mmoja alikuwa daktari mmoja akasema hana huyu, hata kwa muangalia hana.
Kwa hiyo baada
Lakini mwingine akasema hivi hapana, kwa mtoto mdogo kama damu yake ni nzuri inaweza miaka 5 anaweza kuonyesha dalili, mpaka miaka 10 ndio inakuja kumsoma. Ni kweli?
Unajua bwana, maimamu wakiwa wengi sala itakuwa ndi vizuri, itakuwa sio sala.
Itakuwa sio sana.
Ushauri wangu mimi ni huo tu, apewe dawa mara moja tu asubuhi kwa muda mwezi huu mmoja.
Na mmoja
Mwezi mmoja ukimalizika,
tukatafuta tena kumpima.
tafuta hospitali yote ambayo wewe unaiona hii inafaa, nenda kampima. Ukishampima mwache endelee na maisha yake. Kwa hiyo ugonjwa tena haupo. Kikubwa ni hicho tu, kufuata hiyo asubuhi tu, Mungu akimwamsha salama, anapambana na dawa.
Na sawa.
Kama chai, kama maharage itafata baada ya dawa. Basi hapo basi hamna tena mambo mengine. Kwa kikubwa ni hicho tu.
Sasa nyie madaktari mnajuaga dawa. Sasa hivyo vidudu viko kwenye vya bakteria viko kwenye dawa vinatibiwa
We tumia hii dawa, tumie tu, kila kitu kitakaa sawa.
hii tu eti
Yani wala usio na wasiwasi, hiyo itakaa vizuri tu, kila kitu kitakuwa.
shalala kulipa kila la heri.
Nilipe unipe na hela dada yangu, nilipe tu kila la heri bila hela.
Amri sana hata kumbwa maiti sana. Kumbwa maiti sana.